Shirika la Reli nchini TRC limewahakikishia wananchi wote waliopitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kuwa watalipwa kwa mujibu wa sheria. Hayo yamesemwa na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli nchini Ndugu Masanja Kungu Kadogosa katika mahojiano maalum na TRC RELI TV, ambapo amesema kuwa hakuna mwananchi hata mmoja ambaye atakosa haki ya kufidiwa.
Kitu ambacho naweza kuambia kwa watu ambao tumewapitia ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya nchi hii tutawalipa wote ambao wameathirika katika kupitia reli, na tunasema wale ambao tumewafuata reli imewafuata wao, wale watalipwa. Na bahati nzuri tumesha katika kwa maana ya tathmini ambao walifanya watu wa chuo kikuu chetu cha ardhi, walifanya na kulikuwepo na uhakiki vile vile, walipita wataalamu kutoka institution mbalimbali, kwa sababu ni pesa za serikali, sio tu ni kwamba unaweza umeshamaliza unaenda kulipa, kuna taratibu zake. Na sasa hivi kwa mara ya mwisho nafikiri watu wameona watu wengine tena wamepita kwa ajili ya uhakiki, na baadhi ya watu walikuwa wanaitwa kwa ajili kupeleka vitambulisho. Kwa hiyo tunafanya hiyo process, lakini swala la kulipa fidia wananchi ambao tumewapitia, wamepitiwa na reli na tulishakaa nao tukazungumza, watalipwa haki zao zote.
Mtazamaji, sheria ya ardhi ya mwaka 1967 inatoa maelekezo na mwongozo wa namna ya kufidia pindi tu mtu anapochukuliwa ardhi yake. Miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 1999 ambayo ni sheria mama ya ardhi pamoja na fidia kwa maeneo ya mjini.
Hakuna kilichoharibika.
Katika hatua nyingine, tumezungumza na Adonia Stefano ambaye ni afisa milki wa shirika la reli Tanzania, na hapa anathibitisha kuendelea kwa zoezi la kuwalipa fidia mara baada ya mradi wa reli ya kisasa kupita karibu na makazi yao.
Hapa kinafanyika ni zoezi zima la kulipa fidia kwa wananchi ambao wamepitiwa na mradi wa mwendokasi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo lipo linaendelea nchi nzima, ila kwa sasa tuko tunaendelea katika kijiji cha Minazi Mikinda kilichopo wilayani Kibaha, ambapo katika zoezi zima tunaendelea kuwalipa wananchi wote ambao wapo katika eneo hili waliopitiwa na mradi wa standard gauge. Kwa maana hiyo, katika eneo hili tuna jumla ya wananchi ambao wanapitiwa mradi 197 na wananchi wote tayari wako katika orodha na wapo wamepanga foleni pale, wanaendelea kulipwa cheki zao.
Tumezungumza na mtendaji wa kijiji cha Minazi Mikinda Geoffrey Chitanda ambaye anazungumzia kuhusu zoezi hilo lilivyokwenda.
Kuhusu zoezi la utoaji wa malipo ya waliokumbwa na mwendo kasi limeenda vizuri, halina tatizo, liko vizuri, sababu si unaona hakuna purukushani yoyote iliyotokea na watu wamelipenda, sababu unajua ile ilikaa muda mrefu, watu wameifurahia.
Mtazamaji, baadhi ya wanakijiji waliofika katika zoezi hilo wakazungumzia furaha yao ya kupokea fidia huku wakimpongeza Rais Magufuli kwa uamuzi wake wa kuwajengea Watanzania reli ya kisasa.
Kulipwa binafsi nimelipwa na wasiwasi, kila mtu huwa anakuwa nao. Hata mimi binafsi nilikuwa na wasiwasi na sikutegemea kwamba ningelipwa katika hali ambayo nimekuja kulipwa, lakini leo nimelipwa. Mwisho tu niseme kwamba na nyinyi wote ambao hamjalipwa, basi mkae mkivuta subira. Huu mradi ni wa wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo kama ni wa wananchi wote, haijalishi chama, haijalishi kabila, haijalishi nini, tumejitolea, mradi utaendelea. Basi tukisubiri malipo, itafikia hatua mwisho tutakuja kulipwa.
Mradi huu sisi kwetu bado una fursa nyingi. Kwanza kabisa mradi umepita kwenye eneo la kwetu sisi. Sasa kwa maana hiyo bado katika jamii tuna fursa kwa kupata vitu vingi. Mathalan tunaweza tukafanya biashara, tukaongezea kipato familia zetu kupitia mradi huu. Na vile vile pana ajira kwa vijana ambao bado wao umri wao una uwezo wa kufanya kazi. Umeona? Bado pia ni sehemu ya kipato. Na vile vile kitaifa bado mradi umeongeza kasi ya uchumi kitaifa.
Yaani Rais Magufuli nampa big up, watoto sasa wanasema yupo vizuri, anatutetea sisi wanyonge wa hali ya chini kabisa. Isitoshe vijijini, anapita sehemu japo yeye hatumuoni, lakini mambo yake tunayaona. Na cha mwisho naomba siku labda kufungua daraja letu la aina yoyote, tunamuomba Magufuli aje.
Mtazamaji, hii ndiyo kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kujenga reli kwa kutumia fedha za ndani za walipa kodi, ambapo ujenzi wake wa kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro hadi sasa umefikia zaidi ya asilimia 40. Ben Mwanantala, TRC, RELI TV, Pwani.